Jamii ya Sidian katika eneo la Kipkelion Mashariki, kaunti ya Kericho, mtazamaji, inakumbwa na changamoto ya kupata huduma bora za afya kutokana na uhaba wa vituo vya afya. Jamii hiyo imekuwa na kituo cha afya kilichosahaulika tangu kilipoanzishwa mwaka 2017. Sasa mwanahabari wetu Collins Kiplagat na taarifa hii kwa kina.
Sidian, jamii katika eneo la Kipkelion Mashariki katika kaunti ya Kericho, imekuwa na kituo cha afya kilichoachwa tangu kilipoanzishwa mwaka wa 2017. Kituo hiki kilikusudiwa kuwa taa ya matumaini, lakini sasa kimesimama ishara wasi ya ahadi zisizotimizwa na mahitaji ya afya yasiyotimizwa. Mradi wa maendeleo uliogharamiwa na CDF umesalia kutofanya kazi tangu ujenzi wake. Badala yake, kituo hiki kimegeuzwa kinyume cha sheria kwa ghala la mazao ya kilimo. Kwa sababu hiyo, wakazi wanalazimika kusafiri umbali mrefu ili kupata huduma muhimu za afya, hali inayosababisha usumbufu mkubwa na shida. Hali hii inaongeza mzigo wa kifedha kwa jamii kutokana na gharama za usafiri zilizoongezeka.
Tumeathirika zaidi kwa miaka mingi, tunaenda Kidawa, mara wengine wanaenda Kimugul, wengine wanaenda Chepseon, hata Kericho, na ni gharama kubwa sana kwa upande wa sisi wananchi ambao hatuna yale ya kuyatumia.
Sisi tunatembea huko Kedawa ni mbali, Chepseon ni mbali, tunataka dawa hapa kwetu.
Licha ya kituo hicho kutofanya kazi, kuna changamoto nyingine za kijiografia. Eneo ambako kituo hicho kipo, ambalo lilikuwa linatarajiwa kuwa taa ya matumaini, limeachwa bila kutumiwa. Mwakilishi wa eneo hilo, Richard Langat Sigilai, alisema suala hilo la hospitali liliwasilishwa kwa serikali ya kaunti ya Kericho na kituo hicho kilithibitishwa kuwa hakifai kwa eneo lililopendekezwa, akisema hakitaweza kutoa mazingira mazuri kwa wagonjwa hasa wakati wa dharura. Maswali yakiibuliwa na jamii, kwa nini jiografia ya eneo hilo haikuzingatiwa kabla ya kuanza kwa mradi?
Watu wa department ya health kutoka county walikuja waka-assess vile facility iko, then wakapata kwamba hapa haifai kujengwa hospitali.
Mabo county hatujawahi andiwa over the structure and the project over national government through CDF. It has nothing to do with the county government.
Kwa hii area population imepanda, watu wako wengi hapa. Tungeomba MCA afanye jambo, MP tupate dawa hapa.
Kulingana na mwakilishi wa eneo hilo, kituo hicho kilianzishwa kwa ufadhili wa pesa za CDF na baadaye kukabidhiwa kwa serikali ya kaunti, lakini hakuna mabadiliko yoyote yaliyofanyika. Miaka mingi imepita na wakazi wameachwa katika hali ya kukata tamaa. Kituo hiki cha afya kilichokuwa muhimu sasa kimesimama kikiwa kimeachwa na kuwaacha maelfu ya wakazi bila huduma za matibabu. Kwa miaka mingi jamii imelazimika kutafuta matibabu katika hospitali za mbali, wakivumilia safari ndefu na gharama kubwa. Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.